Kipa wa timu ya taifa ya Cape Verde, Josimar Dias Vozinha, mwenye umri wa miaka 40, ameendelea kuvutia mashabiki wa soka duniani baada ya kuwa mchezaji bora wa mechi, yani man of the match, katika sare ya 0-0 dhidi ya Hispania kwenye kombe la dunia linaloendelea nchini Marekani. Vozinha aling'ara kwa kuokoa michomo 7 ya hatari, huku 6 kati ya hiyo ikitokea ndani ya eneo la penati, jambo lililomsaidia Cape Verde kupata pointi muhimu dhidi ya mabingwa wa dunia wa mwaka 2010. Akizungumza baada ya mechi, Vozinha amesema ni jambo la kipekee kwake kupata heshima hiyo akiwa na umri wa miaka 40, akieleza kuwa alianza kucheza soka la ushindani akiwa na miaka 25 na hakuwahi kufikiria kwamba angeendelea kucheza hadi kufikia michuano mikubwa kama kombe la dunia. "Kwangu ni historia kubwa. Cape Verde imefuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza na kupata nafasi ya kucheza katika kiwango hiki ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria, amesema Vozinha. Kipa huyo pia alifunguka kuhusu machozi aliyomwaga baada ya mechi kumalizika, akisema alimkumbuka sana babu na bibi yake waliomlea tangu akiwa mdogo, wamefariki dunia miaka michache iliyopita. Namnukuu, "Nilionekana nalia kwa sababu nilitamani babu na bibi yangu wawe hapa washuhudie siku hii. Pia mama yangu ameshindwa kuja kutokana na changamoto za visa, amesema. Umaarufu wa Vozinha umeongezeka kwa kasi kubwa mitandaoni baada ya kiwango hicho dhidi ya Hispania. Saa chache kabla ya mechi alikuwa na takriban wafuasi 50,000 kwenye Instagram page yake, lakini kufikia asubuhi ya leo idadi hiyo imeongezeka hadi zaidi ya milioni 5.8. Mashabiki wengi duniani wameendelea kumpongeza kipa huyo mkongwe kwa kiwango chake bora na hadithi yake ya kuvutia ya kutimiza ndoto akiwa katika umri ambao wengi hudhani ni wa kustaafu soka la ushindani. Mimi ni Ino TZA.